Asilimia 52 ya Wakenya wanataka serikali kushughulikia gharama ya maisha kwa upesi, huku asilimia ingine 42 wakitaka masuala ya ukosefu wa ajira kupewa kipaumbele. Hii ni kulingana na ripoti ya utafiti wa Infotrack. Lakini je, baada ya vita vya Urusi na Ukraine, baa la njaa lililokumba nchi, siasa za uchaguzi mkuu na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu, Wakenya wanafaa kuwa na matumaini mwaka mpya? Mwanahabari wetu Brian George Otieno anaeleza kwa nini mwaka huu mpya utasheheni hali ngumu zaidi kwa Wakenya licha ya ahadi za Rais William Ruto.
Katika hotuba yake ya kufunga mwaka, Rais William Ruto alitangaza kuwa kuongezeka kwa ada za umeme hakutaongeza zaidi gharama ya maisha. Hii ni baada ya bei ya umeme kupanda kufuatia kusitishwa kwa ruzuku ya asilimia 15 iliyokuwa imewekwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Aidha, kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta pia ni kero zaidi kwa gharama ya umeme.
I want to assure the country that we removed subsidies in August. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. We are conducting a whole review of tariffs of all our energy requirements. And in 3 months' time, we will have public consultation to ensure that those at the bottom of the pyramid are not affected and to ensure that we can support our manufacturers.
Hilo la kawi ni 9. 10 ni kwamba mfumuko wa bei umeongeza gharama za bidhaa muhimu kama vile unga wa mahindi. Wakati wa kampeni, mrengo wa Kenya Kwanza uliahidi bei ya unga ingeshushwa hadi shilingi 70, ila bado pakiti ya kilo 2 inauzwa kwa shilingi 230. Serikali imesisitiza kuwa haitarejesha ruzuku zilizowekwa zikigharimu takriban shilingi bilioni 25 kila mwezi. Isitoshe, benki zitaongeza riba ya mikopo hivi karibuni baada ya Benki Kuu kubadilisha viwango vya riba ya mkopo ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Ama kweli itabidi Wakenya wajifunge kibwebwe kustahimili magumu kwa muda zaidi. Brian George Otieno, NTV, Nairobi.